Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walaha, ma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikia kukutana tena tuelezane masala katika masala ya Qur'ani. Tumeeleza namna ya Qur'ani ilivyoteremka katika vipindi vilivyopita. Leo insha Allah Taala na siku zitakazokufuata tutaeleza namna Qur'ani ilivyohifadhiwa, namna Qur'ani ilivyohifadhiwa, ilivyotungwa mpaka ikaweza kutufikia sisi katika njia ambayo ni ya kupendeza, ambayo haina wasiwasi. Atuelezea mualif Said Muhammad bin Alwi al-Maliki, mwanachuoni mkubwa aliyekuwa sehemu za Makka. Hufadh al-Qur'an al-Karim min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kathiruna jiddan. Mahafidh wa Qur'ani tukufu ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wingi sana, ni wingi sana. Lidhalika naktafi bidhikri al-mashhurina min hufadhihi wa ruatihi. Kwa hivyo tutatosheka kutaja wale maarufu katika wale mahufadhi na maruat waliopokea Qur'ani. Faminhum al-khulafa'u al-arba'a, miongoni mwao ni makhalifa wanne: Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa Abdullah bin Mas'ud wa Muadh bin Jabal wa Ubay bin Ka'b wa Salim bin Maqil maula Abi Hudhaifa wa Zaid bin Thabit. Salim bin Maqil maula Abi Hudhaifa ni mtu mmoja, wa Zaid bin Thabit wa Sayyidatu Aisha wa Sayyidatu Hafsa wa Sayyida Umm Salama wa Ubadata bin Samit. Hawa wanazuoni tuliowataja hapa ni katika wanazuoni katika masahaba ambao walikuwa wamehifadhi sana Qur'ani, wameishi na Qur'ani kwa wingi kiasi kwamba walikuwa ndio wenye kurudiwa katika masala ya Qur'ani. Lakini walaisa maana hadha, haimaanishi hili anna haulai faqat humul hufadh, kwamba hawa peke yao ndio mahufadh, bal hunaka kathirun ghairuhum mithluhum, bali kuna wengine wingi mfano wao. Waqad kutila fi ghazwati Bi'r Mauna, waliuliwa katika Bi'r Mauna, ni kipote hiki cha vita alikipanga Mtume sallallahu alayhi wa sallam, akatuma masahaba, lakini wakaendewa kinyume, wakafanyiwa khiana na wakauliwa masahaba kighafla, na alikuwa amepeka watu wanaowategemea katika kusomesha. Alipata tamaa kwamba kuna watu watamsikiza na watamfuata na watataka kusomeshwa, akatengeneza jeshi zuri la masahaba watukufu, mahufadhi na makurai, akawapeleka, lakini wakawaendea kinyume, wakawaua mpaka Mtume akawa akiwaapiza katika swala fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Wa mithlahum fi yaum al-Yamama, kadhalika kama hao 70 na zaidi katika Yamama. Hapo kulikuwa kuna kulipangwa vita vya zaidi ya watu 13,000 takriban za kwenda Yamama, sehemu za Bahrain. Ikawa sehemu kama hiyo kukawa na vita vikubwa sana, japokuwa Waislamu walishinda sana, lakini waliuliwa 1200 katika masahaba, waliuliwa masahaba 1200. Mmoja wapo walikuwa ni masahaba watukufu, makurai na mahufadhi, na wale watu walikuwa na imani kubwa katika masahaba. Kwa hiyo hawa hatuwezi kusema kwamba masahaba wote hawa tunataja pengine ndio wote ambao wamehifadhi, bali hao ni mfano tumetaja 70 pengine hapa kama mfano kama hiyo 70 walipotea. Kwa hivyo kumaanisha walikuwa wingi. Atuelezee hapa wa hasru qura'i sahabati aljamiina lilqur'ani kamilan amrun yakadu yakunu mustahila, kuwakusanya na kuwadhibiti idadi yao masahaba maqurai waliokusanya Qur'ani yote ni jambo ambalo laweza kuwa ni mustahil, karibu ile ni mustahil, haliwezekani. Hususan ma kathratim, hasa kwa kuwa walikuwa wingi, wa tafarruqihim fil biladi, na kuwa walikuwa wamepambanuka katika miji mbalimbali, wa qatli man qutila, na kuuliwa waliouliwa, mimma sabaqat al-isharatu ilayhim, katika wale ambao tumewaashiria. Asahaba sasa hao ni masahaba mahufadhi. Kwa hiyo tuamini kwamba katika yatosha wale ambao tumewataja kina Sayyidina Umar na Sayyidatina Aisha na wengine.
Hawa yatosha kwamba hawa walikuwa ni maarufu katika masala ya kuhifadhi Qur'ani, walikuwa kuna wengine ambao hatujui, lakini hawa leo tunasema kwamba Qur'ani ilihifadhiwa na hawa tu, hii ni Qur'an tulionayo yote mpokea kwa hawa peke yake, ilikuwa yatosha kwamba ni miti ya nguvu ambayo tuweza kuyategemea. Lakini hawa ni wachache sana kulingana na waliohifadhi vingi, Kwa hiyo tumeyataja hao kama mfano. Ama masahaba waliokuwa wakisomesha Qur'ani, as-sahabatu almushtahiruna biiqra'i al-Qur'ani, masahaba waliokuwa na umashuhuri wa kusomesha Qur'ani. Ama almushtahiruna biiqra'i al-Qur'ani min as-sahabati fa sab'a, ni saba: Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa Zaid bin Thabit wa Abdullah bin Mas'ud wa Abu Darda wa Abu Musa al-Ash'ari wa Ubay bin Ka'b wa akhadha anhum khalqun min at-tabi'in. Hawa masahaba saba hawa ndio ambao wamepata umaarufu katika kusomesha Qur'ani na kuwasomesha watu wa ziraa mbalimbali. Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib na Zaid bin Thabit na bin Mas'ud wa Abu Darda wa Abu Musa al-Ash'ari wa Ubay bin Ka'b. Na hawa wamepokewa na watu wengi sana katika tabiina. Watu wengi matabiina wengi wamepokea kwa wao Qur'ani. Aimatul qiraat, maimamu wa qiraat. Baada ya kusoma kufahamu kwamba kuna watu waliohifadhi Qur'ani, waliohifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukafahamu kwamba kuna watu waliokuwa sasa baada ya kwa wale wamehifadhi, wengine wameketi maalumu kuweza kusomesha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hadithi kadhaa za kusifu watu kwamba mtu akitaka kusoma Qur'ani kama ilivyoteremshwa aende kwa hawa saba waliotajwa hapa na mfano wao. Kisha baada hapo ikawa kunao masahaba maalumu waliobobea, waliozamia katika masala ya qiraat. Atuelezea aimatul qiraat, maimamu katika qiraat. Thumma tajarada qaumun wa atanaw bi dhabt alqiraati atamma inayatin, kisha wakakaa kando watu wakaspecialize, wakawa hawana jambo lingine ambalo walifuatilia zaidi. Hawa ni watu maalumu ambao wali'tana bi dhabt alqiraati, wakatunga sana kuidhibiti qiraat atamma inayatin, kwa matungo kwa namna ambayo ni ya hali ya juu. Hatta saru aimatan yuqtada bihim, mpaka wakali maimamu ambao wenye kufuatwa, bihim yuqtada bihim wa yurhalu ilayhim, na waendewa wafuatwa, yani watu wawafuata walipo, fil madinati Madina, wal Kufa na Kufa, wal Basra na Basra, wa Sham na Sham. Madina ni Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Kufa ni iko Iraqi, wal Basra kadhalika ni miji mikubwa iko Iraqi, na ni miji mitukufu ilikuwa kwa na wanazuoni wengi na watu wakubwa mbalimbali ndani yake, na Ahlulbeit na mawali mbalimbali. Wa Sham na Sham ambapo ni Suria kwa leo. Mungu ahifadhi miji ya Kiarabu, miji ya Islamu, miji ya Iraqi, miji ya Suria, miji ya Palestine, miji ya Yaman, miji mbalimbali ambayo tusikitika leo tukisikia habari zake. Washtahara min haulai fil afaqi al-a'immatu sab'a, lakini katika wote hao wakawa kuna maimamu saba, hawa wao wakawa wamepata umaarufu zaidi kuliko wote, umaarufu wao ukawa ni mwingi zaidi. Mmoja wapo ni Nafi' wa huwa ibnu Abdurrahman, Nafi' bin Abdurrahman bin Abi Nuaim, waqad akhadha an 70 min at-tabi'in, amepokea matabiina 70, minhum Abu Jafar, mmoja wapo ni Abu Jafar. Hawa ndio wale tunaosikia sisi katika ukisikiza Qur'ani wasikia kwamba huyu asoma kwa qiraa kadhaa na qiraa kadhaa. Tuingia katika masala ya qiraati na tuelezana namna gani hizi qiraa zilipatikana. Mmoja wapo ni kwamba tuwaeleza makurai wale saba, nao ni huyu mmoja ni Nafi', na huyu Nafi' amepokea kwa matabiina 70, minhum Abu Jafar. Huyu Abu Jafar ni katika makurai maarufu na wao, lakini Nafi' alipata umaarufu zaidi. Ibn Kathir wa huwa Abdullah bin Kathir bin al-Muttalib al-Qurashi, huyu ni Ibn Kathir, lakini si Ibn Kathir yule wa nyuma ambao tumjua mufassir, huyu ni Ibn Kathir wa zamani zaidi. Wa akhadha an Abdullah bin Sa'ib as-Sahabi, huyu amepokea kwa sahaba, alikuwa ni tabi'i, amepokea kwa sahaba moja kwa moja. Kisha ni Abu Amr al-Basri al-Mazini, wa akhadha an tabi'ina, pia naye huyu alipokea nyuma, akapokea kwa matabiina. Huyu ni Basri, alikuwa kwa sehemu za Basra za Iraq. Kisha ni Ibn Amir, wa huwa Abdullah bin Amir al-Yahsubi, huyu naye alikuwa katika sehemu za Sham. Wa akhadha an Abi Darda wa ashabi Uthman, alipokea kutoka kwa Abu Darda na watu katika masahaba ambao walikuwa wakifuatana zaidi na Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhum ardhahum. Kisha ni Asim, na huyu Asim ndiye imam ambaye sisi tufuata qiraa chake sehemu za Afrika Mashariki na sehemu nyingi, na miswafu mingi tunasoma sisi, tunasoma qiraa cha Asim kwa riwaya ya Hafs ambayo yajulikana. Wa huwa Asim bin Bahdala bin Abi Najud al-Asadi, wa akhadha an at-tabi'ina. Wa Hamza, na huyo ni Hamza, na Hamza ni katika wanazuoni ambayo qiraa chake ni maarufu pia, watu husoma sana qiraa cha Hamza, Khalafan Hamza, na yeye ni Hamza bin Habib bin Zayyat. Wa akhadha an Asim, amepokea kwa Asim wal A'mash wa Subai'i wa Mansur bin al-Mu'tamar wa ghairihim. Na huyu Asim na Hamza na atakayekufuata Al-Kisai, wote hawa ni watu wa Kufa, kutoka katika mji wa Kufa. Al-Kisai wa huwa Ali bin Hamza bin Abdullah al-Asadi. Huyu na huyu Al-Kisai ni mwanachuoni mkubwa sana wa nahau, ajulikana sana katika masala ya lugha, lakini halikumpinga hilo kwamba naye awe ni katika makurai, bali kama tulivyoelezea kwamba masomo yote hayo ya nahau na mengine mengi yametokana kwa mtu ni hodari katika Qur'ani. Al-Kisai huwa Ali bin Hamza bin Abdullah al-Asadi, wa akhadha an Hamza, amepokea kwa Hamza wa Abi Bakar bin Ayyash, ni katika maruwati wa Asim. Alhasil, hapa tukiangalia hawa majina ambayo tumeyataja hapa ni wanazuoni saba. Wa kwanza ni Nafi' na Ibn Kathir na Abu Amri na Ibn Amir na Asim na Hamza na Al-Kisai, wanazuoni saba. Hawa wanazuoni saba walipata umaarufu, wakaweza kuhifadhi Qur'ani kwa namna fulani ambayo watu waliona kwamba ukitaka kusoma Qur'ani kwa namna fulani basi ikasikize kwa mtu fulani, ukitaka kusoma Qur'ani kwa riwaya fulani basi ikasikize kwa mtu fulani, ukitaka kusoma Qur'ani kwa riwaya fulani basi ikasikize kwa mtu fulani. Haimaanishi kwamba kulikuwa hakuna wanazuoni wengine wasiokuwa wao, bali haimaanishi kwamba hawa walikuwa hakuna kiraa chengine wanachokijua, bali walikuwa wanajua ziraa zote na zaidi ambazo sisi tunaweza kuzifikiria. Lakini hizi ambazo wamehusishwa nao, riwaya ambazo wamehusishwa nao, hizi ni kwamba walikuwa wamezishikilia sana mpaka wamezoeleka na hizo. Kama vile leo uweza kumwambia mtu fulani kwamba ukitaka kusoma fiqh nenda kwa mwalimu fulani, ukitaka kusoma nahwu nenda kwa mwalimu fulani, ukitaka kusoma faraidh nenda kwa mwalimu fulani. Ilhali masomo kama haya mara nyingi yasomeshwa katika madarasa kwa pamoja, na kila mmoja ana uwezo wa kuweza kuyapata masomo yote kwa pamoja, lakini mtu fulani katika masomo fulani amebobea zaidi na ni hodari zaidi. Kwa hiyo na hawa nao walikuwa ni namna hiyo hiyo, walikuwa katika zama za wanazuoni wengi, lakini wao wakawashtahiri, wakapata umaarufu katika masomo haya ambayo tumeeleza katika hizi riwaya ambazo zitakuja kuelezwa. Thumma intashara alqura'u fil aqtar, kisha hawa maqurai wakatatawanyika, wakaenea, wakasambaa katika miji mbalimbali, majimbo mbalimbali. Watafaraqu umaman baada umam, wakatofautiana wakaketi mbalimbali, umam baada umam. Washtahara min ruwati kulli tariqin min turuqi saba rawiyani, ikapatikana umaarufu kwamba katika kila hawa makurai saba wana ndia mbalimbali za riwaya, ikawa katika kila ndia zina watu ambao wamepata umaarufu na riwaya hizo. Ikawa lakini wanazuoni kwa ajili ya kupunguza kazi na kwa ajili ya kuweza kuyadhibiti mambo kwa uzuri, wakaona watague katika kila kari moja rawi wawili, ili kusudi ipatikane kufahamika kwamba huyu alipokewa na ilipokewa kwa ndia hii na ndia hii, japokuwa kila rawi, kila qari ana maruati mamia kwa mamia, wengine ni wengi zaidi, Lakini katika hao bila shaka kuna mmoja ambaye ni bora zaidi kuliko wengine. Kwa hivyo wakataguliwa katika hao wawili wawili katika kila mmoja. Na kitu ambacho tutataka tukifahamu kwamba hawa makurai hawakuwa zama katika zama zimoja, katika wakati mmoja, kwamba wote wameketi wamepiga magoti kwa masahaba ama kwa matabiina maalumu, la, bali hawa wamepishana, wengine wamekuja nyuma, wengine mpaka ni matabini walikuwa karibu wamuone Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila kwamba hawakuzaliwa, wamezaliwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa wadogo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa. Wengine wamezaliwa baada yake kabisa kwa miaka. Kwa hiyo hawa makurai ni watu mbalimbali, hawakuwa wajuana wala wakikutana wala waliagana kufanya hili wala lile, bali kila mmoja alifanya bidii kukusanya vile alivyojaliwa. Kisha wanazuoni wa baadaye ndio waliokuja wakayapanga haya mambo na kuweza kuyapanga vizuri, tukue hiki cha huyu, tukue hiki cha huyu, tukue. Bila shaka ni kazi kubwa iliyotokea mpaka kuwezekana kuweza kufananishwa na kutofautishwa. Hizi zikatafananishwa na hizi zikatofautishwa, ikajulikana nani amebobea, nani amekitengeza kwa vizuri kiraa hichi na nani amekipamba zaidi kiraa hichi, huyu tumpe hiki na huyu tumpe hiki, ila hali wenyewe washakufa kitambo. Hakuna, hawakuambiwa kwamba sisi tutaweka kiraa kwa jina lako wala weka kaida za kiraa chako, hakuna. Ni wamepokea wao, lakini watu baadaye wakaja wakaona kwamba tufanye namna hiyo. Baada yake ikaja kuna maruwati waliopokea kwa wao, wale wanafunzi wao sasa wakachaguliwa pia kwamba hawa wanafunzi ni gani ambao ni bora katika wao ili waweze kupokewa. Basi hapo wanazuoni wakachagua kwamba wawapatie majina ya wanafunzi maalumu ambao hawa watakuwa ni bora kuliko wanafunzi wengine. Na hawa wanafunzi wenyewe si kwamba ati wamesoma moja kwa moja kwa hawa. Nataka naeleweke pia. Si kwamba kila mwanafunzi, kila rawi amepokea moja kwa moja kwa nani? Kwa yule qari. Inawezekana kwamba pengine rawi hata hakumuona kamwe, lakini amekuja baada yake. Kwa bahati nzuri, yeye yule mwanafunzi aliyopokea baada tabaka moja ama mbili, akawa yeye amekuwa ni hodari, amesifika kuliko wale waliopokea direct kutoka kwake. Yule aliyopokea kutoka kwa imamu, ikawa yeye pengine ni mzuri, ni mauthuki, ana kila sababu za kukubalika, lakini yule aliyopokea kwake yeye chini yake akawa yeye ni bora, asoma vizuri zaidi, aeleza vizuri zaidi, amehifadhi vizuri zaidi, amekuwa mwepesi zaidi katika kukifafanua kile alichokipata kwa yule aliyeko juu yake. Mara nyingine kama tunavyoelewa kwamba mwanafunzi aweza kuwa bora kuliko mwalimu. Kwa hiyo hawa wanazuoni wa saba kila mmoja amewekewa wanafunzi wawili ama marawi wawili. Kwa hivyo Nafi' amepokewa na nani? Na Qalun na Warsh. Fa an Nafi, imepokewa na Nafi' Qalun wa Warshin anhu, na huwa Warsh wote amepokea kwake. Wani nani moja kwa moja Qaluni na Warsh amepokea kwa Nafi' moja kwa moja. Ama Ibn Kathir marwati zake Qumbul wal-Bazzi an ashabihi anhu, kuni mmoja ni Qumbul na mmoja ni Bazzi, wampokea kwa nani? Kwa watu wake. Kwa hivyo hawakupokea moja kwa moja, bali wampokea kupitia watu wengine, kisha ndio wakamfikia yeye. Kwa hiyo Qumbul na Bazzi ambao ni marwati maarufu wa Ibn Kathir, hawa hawakupokea kwa Ibn Kathir mwenyewe, bali walipokea kwa watu chini yake au juu yao. Wa Nabi Amri ad-Duri, aliyopokea kwa Abu Amri ni Duri na Susi ani al-Yazidi, wamempokea kwa huyo bwana aitwaye Al-Yazidi kutoka nani? Kwa Abu Amri. Kwa hivyo Yazidi ni mwanachuoni, amepokea moja kwa moja kwa Abu Amri, lakini Yazidi hakupata jina la kuitwa kwa ana riwaya kama alivyopata Duri na Susi. Wa ani ibn Amir Hisham wa ibn Dhakwan an ashabihi anhu, kadhalika Ibn Amir imepokewa na Hisham na Ibn Dhakwan an ashabihi anhu. Kama tulivyoeleza kwamba huyu Ibn Amir huyu ndio wa zamani zaidi katika hao maqurai saba.
Amepokewa na Hisham na Bin Dhakwan, na hawa Bin Dhakwan na Hisham hawakupokea moja kwa moja, wamepokea kwa watu wake na watu wake ndio wamepokea kwake. Wana Asim, na Asim amepokea kwa nani? Abi Bakar bin Ayyash wa Hafs, amepokea kwa huyo Abu Bakar bin Ayyash ambaye aitwa Shu'ba, na Hafs anhu, amepokewa na Hafs. Wa an Hamzata, amepokea kwa Hamza Khalaf wa Khallad an Sulaim anhu, pia kwa wasita, kupitia kwa watu wengine. Kwa hiyo hapa tunatakana tusome kwamba qiraa zimetujwa na wanazuoni wengine baada ya hawa, hawakuzituja wao wenyewe, wamezituja ni wanazuoni wengine baada ya hawa, ndio wamekuja kutambua kwamba hiki tumpangie huyu na hiki tumpangie huyu. Wa mwisho ni Al-Kisai ambaye amepokewa na Duri. Huyu Duri aliyopokea kwa Abu Amri ni huyu huyu Duri aliyopokea kwa Kisai. Abu Amri wa tatu, namba tatu, huyu huyu ndiye amepokewa na Duri, na Duri amepokea kwa watu wawili, Kisai na kwa Abu Amri. Kwa hiyo mtu akiwa na qiraati si kama madhhabi ya kifiqhi kwamba hawezi kupokea, hawezi kutanganya madhahib, japokuwa aweza kwa mwanafunzi, lakini hasifiki kwamba huyu ni mwanafunzi katika wanazuoni fulani, ama mathalan pengine ni jambo ambalo halishirikiani, bali mtu mmoja kwa siku hizi utakuta kuna wanazuoni wingi wana viraa licha 7 mpaka 10. Kwa hivyo hawa kama tulivyoelezea wote wana viraa vote hivyo zaidi ya hizo 7 mpaka zimefika mpaka 14 viraa, lakini hivi viraa walivyoandikiwa ama walivyokusanyiwa ni viraa ambavyo wao wamevipita vizuri na wamefaulu sana katika viraa katika hivyo kama hivyo. Jamul qiraati ala riwayat. Sasa ilikuwaje sisi tutasema kwamba viraa ni vingi sana, watu wengi sana wamepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa riwaya mbalimbali. Kwa nini sasa kisha zikusanywe ziwe chache? Lama tasaa al-kharqu, ilipoenea nafasi ya Uislamu, wakada albatilu yaltabisu bilhaqi, ikawa sasa ile masdari chembe chembe ama chimbuko la Uislamu liko mbali sasa, asili ya Uislamu uko mbali, watu kupata kuweza kufafanua kujua tulipokosea na tulipopata. Basi hapo kama jahabidhatul umma, wakasimama wanazuoni wakubwa wa umma, wabalaghu fil ijtihadi, wakafanya ijtihadi sana, wajamau alhurufa walqiraati, wakakusanya hurufi za Qur'ani na qiraati, waazawul wujuha wariwayati, waazawul wujuha, na wakanasibisha wakamwandikia kila mmoja katika zile wajhi za kusoma Qur'ani na riwaya mbalimbali. Wamayazu sahiha wal mashhura, wakapambanua baina hadithi riwaya ambazo ni sahihi za Qur'ani na mashhuri, washadh na shadh, biusulin asaluha, kwa misingi ambayo waliyaweka, wa arkanin fasaluha, na nguzo ambazo wamezipambanua. Yani waliweka sharia, waliweka rules, waliweka formulas ambazo ni misingi ambazo zitawasaidia kuweza kupambanua ni kipi sahihi, ni kipi kidhaifu, na ni kipi kitafaa na kipi ambacho hakifai, na nani aliyopokea hiki na nani aliyopokea hiki. Tayib, fa awwalu man sannafa fi alqiraati Abu Ubaid al-Qasim bin Sallam. Kwa hivyo wa kwanza aliyetunga katika qiraati ni Abu Ubaid al-Qasim bin Sallam, thumma Ahmad bin Jubair al-Kufi, kisha ni Ahmad bin Jubair al-Kufi, thumma Ismail bin Ishaq al-Maliki sahib Qalun, huyu ni mtu wa Qalun, mwanafunzi wa Qalun, Ismail bin Ishaq al-Maliki. Thumma Abu Ja'far bin Jarir at-Tabari, huyu bin Jarir at-Tabari naye akawa ataandika katika masala ya qiraati. Thumma Abu Bakar bin Muhammad bin Umar ad-Dajuni, thumma Abu Bakar bin Mujahid, thumma qama an-nasu fi asri, katika asri ya Mujahid, wa baadahu, na baadaye, bitalifi fi anwa'iha jami'an wa mufradan. Huyo Mujahid katika watu waliozikusanya vizuri zaidi, baada yake watu wote wakawa ni kumfuata yeye, wakatunga kulingana na vile alivyotunga yeye, wakazipambanua tu kile kiasi cha kufafanua zaidi kile ambachokiandika yeye, lakini wote Tembea katika tanga lake, yani wote watakuwa katika ilmu yake ya huyu Abubakar bin Mujahid, mwenye kufanya kukusanya, mwenye kuweka kiraa kimoja kimoja jamia, mwenye kukusanya viraa 7 ama 10 ama 14, ama mwenye kuweka kiraa kimoja kimoja kukielezea, mwenye kukieleza kwa ufupi mujizan wa mushiban, mwenye kurefusha katika maelezo yake. Kila mmoja akajitahidi kwa namna yake. Wa aimatul qiraati la tuhsa, ama maimamu wa qiraati hawahesabiki, hawadhibitiki idadi yao. Wakasanafa tabaqatihim, na zimetungwa tabakati zao. Tabakat ni kitabu ambacho hutungwa na wanazuoni kutaja majina ya watu, kutaja majina ya wanazuoni kwamba huyu mwanachuoni huyu ni amesoma na fulani, walikuwa katika zama moja kimoja, zama moja na fulani, walipambana na fulani, alikuwa katika mji mmoja, huyu alikuwa kwa mji fulani, huyu alikuwa kwa mji fulani, huyu alikufa baada ya kadhaa, baada hawa kufa alikuja kina nani. Hii ni katika vitabu muhimu sana ambazo mtu atakana avipitie, ajue tarikhi, ajue wanavyuoni walikwenda namna gani na walisoma vipi, nani alisoma kwa nani na nani alisoma kwa nani, na je yawezekana huyu kusoma kwa huyu. Na hizi riwaya utapata kufahamu mingi sana katika masala ya kitarikhi na masala hizi riwaya zilivyopokewa. Wakasanafa tabaqati Hafidh al-Islam Abu Abdullah al-Dhahabi, thumma Hafidh al-Qiraat Abu al-Khair Ibn al-Jazari. Hawa wote wametunga, hawa watu wawili wametunga vitabu vya tabaqati al-Qurai ambazo zitasaidia kufahamu wanazuoni wa qiraati. Sisi tutakoma hapa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana, tuwafikie yenye khairi, atujalie kila la khairi. Barakallahu fikum wa shukran, jazakumullahu khairan.